Ni takribani mtazamaji, mwezi mmoja sasa kupita baada ya mama mmoja kudaiwa kupigwa na kitu kizito akiwa nyumbani kwake na kupoteza maisha. Dodoma TV hii leo tumefika mtaa wa Bwawani kwa ajili ya kuweza kuzungumza na mwenyekiti wa mtaa wa Bwawani. Lakini kumbuka pia mtazamaji, tutazungumza na wananchi wa mtaa wa Bwawani kwa ajili ya kuweza kujua hali ya mambo pengine ikoje baada ya tukio lile la yule mama kupoteza uhai, hali ikoje katika mtaa huo. Mimi ni Nazairi Mkude, nyuma ya kamera mwenzangu Alfred Bulaya.
Kwa majina naitwa Sospita Habeli Maswepa, ni mwenyekiti wa mtaa wa Bwawani, kata ya Mkonze.
Baada ya kutokea matukio yale ambayo mwanzo ilikuwa imetengeneza kama hofu fulani kwa wananchi, pengine kwa sasa hali ikoje katika mtaa wako?
Maana yake tunazungumzia ulinzi na usalama ngazi ya mtaa. Baada ya matukio na hofu kubwa ambayo ilitanda kwenye kata yetu ya Mkonze, na mtaa wangu pia ulikumbwa na tukio moja la dada ambaye ilionekana amefanyiwa kitendo cha mauaji, ambapo jeshi la polisi wao ndio wanaofanya uchunguzi, pia watatoa majibu kwamba ni mauaji ya aina gani na ni nani ameshiriki. Baada ya upelelezi wao watatoa, lakini sisi ngazi ya mtaa jukumu letu ili wananchi wetu wawe salama na wasiwe na hofu na matukio kama haya, tuliamua kuitisha mkutano tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka huu, na tukaweka maazimio ya kiulinzi na kiusalama kwa kila ubalozi. Mimi nao mabalozi 19. Kwa hiyo kila balozi tuachana maagizo kwamba kutoka kijana mwenye umri wa kuanzia miaka 18 mpaka miaka 62, haimaanishi umaarufu ulionao, wote tunahitaji kuingia kwenye ulinzi na usalama. Kwa hiyo tutengeneza jambo lile, na kutoka tumetengeneza tarehe ile 26 na vijana wetu wakajitokeza kwa wingi na wakaingia site usiku kwa ajili ya patrol, kwa ajili ya usalama wetu. Sasa hivi hali ya mtaa na hali ya hofu sasa hivi ni hamna, na hata yale matukio ya kuibiwa kuku, umeibiwa hiki, sasa hivi hamna kabisa, na vijana wangu wanafanya kazi vizuri, na mabalozi niwapongeze kwa asilimia kubwa, wamejitolea na wamejitokeza kwa wingi kufanya hiyo kazi ya ulinzi na usalama.
Pengine ulipowaambia kuhusiana na swala zima la ulinzi na usalama, mwitikio ulikuwaje mwanzoni?
Nilipo waambia, na kwa sababu wao pia kuna walioguswa kwa kuibiwa, kuna walioguswa kutokana na haya maafa, kwa kweli mwitikio wao umekuwa ni mkubwa. Mimi mwenyewe kama unavyoniona nimejitokeza kwenda kwenye hizo patrol usiku. Kwa hiyo nazunguka na vijana wangu, nazunguka na mabalozi kwa ajili ya usalama wa wananchi wetu, sababu huwezi kuongoza watu wenye hofu. Ni lazima tuweke watu wawe salama. Na ndio maana tukaweka azimio kwamba kutoka mwenye umri wa kuanzia miaka 18 mpaka 62, haimaanishi hata kama wewe ni afisa usalama, wewe ni polisi unaishi kwenye mtaa wangu, lazima uingie kwenye ulinzi na usalama. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, na niwashukuru wananchi wangu wa mtaa wa Bwawani, ni waelewa, pia wana mwitikio mzuri, wamejitokeza. Ndio maana sasa hivi huoni tena matukio ya aina yoyote, wala hakuna kesi tena za polisi kwamba nimeibiwa au nimefanyiwa hiki. Wale walioitikia tumefanya kazi vizuri na tunaendelea kufanya hivyo. Sio kwamba tumekuja tu na nguvu ya soda, tunaendelea kufanya. Lakini pia niseme kwa kata ya Mkonze, ukikatisha tu hata kwenda Mkonze, huwezi kufika Mkonze bila kukutana na watu wa kuuliza unaenda wapi. Kwa sasa hivi kwenye kata ya Mkonze tumeamua kuimarisha ulinzi huo kiujumla, na sisi kama wenyeviti wa mitaa tumeungana kwa pamoja kuweka hivyo vikosi kwa ajili ya ulinzi na wanaviita huku kwa jina la kienyeji sungusungu. Kwa hiyo ukikutana nao wanasema ni sungusungu, lakini sisi tunaita ni polisi jamii ambayo inatusaidia kwa ajili ya usalama. Kwa kila mtu lazima alinde, ajilinde yeye, lakini pia amlinde na mwenzake, ndicho tunachokitumia.
Ndio. Mwanzoni kwamba ilikuwa inahisiwa kwamba ukiwa polisi jamii basi unaweza pia ukawa ukajihusisha na masuala ya vitendo viovu kwa maana ya uhalifu. Pengine hali ikoje kwa hivi sasa baada ya kuanza harakati hizo za masuala ya ulinzi shirikishi?
Kwa sasa hivi kwa usiku unaweza ukatembea na vijana 40. Sasa ndani ya vijana 40, hata kama yupo mwingine mwenye matatizo kama hayo, mwenye vitendo kama hivyo, hawezi kujitokeza, kwa sababu kauli mbiu yetu wote ni kwa ajili ya usalama. Na nishukuru tu nimefanya patrol mimi mwenyewe, na ilifika wakati watu wakichelewa, mtu unaweza akakuta amepata na shida usiku, aidha alimpeleka ndugu yake hospitalini amechelewa kurudi, mwingine amechelewa kazini. Ukikutana nao lazima mkimhoji mnamsindikiza mpaka nyumbani. Tunawapeleka mpaka nyumbani kabisa kwamba hapa ndipo unapoishi, haya bwana, uko salama.
Sawa. Lakini kuna wengine mkikutana naye, mkihojiana naye akakwambia bana nilichelewa kwa kuwa nimekutana na nyinyi, anaungana na sisi mpaka asubuhi. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba wananchi wangu wana mwitikio mkubwa na wanauelewa, wameona kabisa kwamba hili jambo ni la muhimu kwao. Kwa kweli wanajitahidi kufanya hivyo. Kwa hiyo wale vijana hawezi tena kujitokeza kwa sababu na wao pia wamo mle mle. Sasa wewe kama ni mhalifu alafu unatembea na watu wako sita alafu uko peke yako, sidhani kama utafanya matukio. Maana yake wote tumekaa kwenye laini moja na tunafanya kazi moja.
Na matarajio yako sasa kwenye hili jambo ambalo umelianzisha, naamini kwamba wananchi wamelipokea vizuri. Unatarajia nini kuona siku za usoni katika swala zima la kuhakikisha kwamba watu wanakuwa salama kwenye mali zao na wao wenyewe pia?
Matarajio yangu ili kila mtu awe salama na mali zake ziwe salama ni kuendelea kudumisha ulinzi na usalama. Unajua wengi walikuwa nafikiri nikiibiwa mimi yeye hatakuja kuibiwa. Na mwizi akiiba kwangu samemaliza. Anayefuata ni nani? Si aliko nacho. Kwa hiyo kama ulimuona mwizi anaiba kwangu, usipotoa ushirikiano maana yake utakuja kuibiwa baada ya kuibiwa mimi. Kwa hiyo watu wameamua kujitokeza kwamba wakiona hata mtu wana mashaka naye lazima wamsimamishe na wamuoji. Na ni lazima na hii kuna changamoto kwenye hizi nafasi za ulinzi na usalama kwa ngazi zetu za usiku hizi, hususan vijana wetu waliojitokeza kwa ajili ya kwenda kufanya ile kazi. Sio wote wanauelewa wa pamoja. Kwa hiyo kuna changamoto zinazojitokeza, lakini pia tunazidi kushirikiana na polisi kata, lakini pia tunashirikiana na jeshi la polisi. Tunaendelea kuwaelimisha wale wanaokwenda wote kwenye hii kazi ya ulinzi na usalama kwamba sio kila unayekutana naye ni mhalifu. Sio kukutana na mtu basi unaanza. Mara nyingine wale vijana wetu ambao tulikuwa tunasema ulinzi shirikishi, wale polisi jamii unaokuta kwenye mtaa wako labda 10. Sasa wale ilifika kipindi walitusumbua kwa sababu walikuwa hawapati chochote. Kwa hiyo ukikutana nao usiku, wao ndo wakate na wadokozi. Wanaanza kukupekisheni simu, hela wanachukua. Sasa kwa hili la kila mlango na kila mtu kujitokeza kwenye ulinzi hayapo. Na sisi tunaendelea kuwaelimisha watu kwamba tunahitaji sisi tuishi katika usalama. Kwa maana yake ni nini? Kwamba kila tunayekutana naye basi tumpe support afike nyumbani akiwa salama.